Macho yote ulimwenguni sasa yanaangazia uchaguzi mkuu wa Marekani, wakati ambapo raia wa Marekani kutoka majimbo 50 wamejitosa katika mchakato wa kuchagua rais wa awamu ya 46 kati ya Rais Donald Trump anayetumia tiketi ya Republican dhidi ya mpinzani wake Joe Biden ambaye anatumia tiketi ya Democratic na alikuwa ni naibu wa rais wa zamani. Kenya sawa na mataifa mengine washirika wa Marekani wanaangalia kwa karibu sana uchaguzi huu. Kenya imekuwa mshirika wa Marekani kwa muda mrefu na imenufaika sana na uwekezaji uliotokana na taifa hilo katika sekta mbalimbali ikiwemo usalama, afya, teknolojia na hata biashara. Lakini hii leo Wakenya wanaeleza mtazamo wao kuhusu uchaguzi wa leo Novemba 3, Jumanne.
Uchaguzi huu ni wa maana sana kwetu kama Wakenya kwa sababu Amerika wamekuwa baraka kwa Kenya, wamekuwa msaada kwa nchi ya Kenya. Kukiwa na shida yote Amerika ina affect Kenya ama Africa at all. So we need America kuwa na amani, although kutakuwa na challenges kwenye election, lakini tunaomba kuwa na amani at least kuone, manake wakati kuna election America na wakati kuna maybe standoff ina affect Africa.
Kenya wanafuatilia, manake unajua kuna uhusiano kati ya Kenya na Amerika. Ukiangalia Obama ni kizazi chake kinatoka Kenya, na umepata kwamba Wakenya walifurahia wakati Obama alikuwa pale, na wanaangalia kwamba demokrasia ya Kenya inaangaziwa kwa Amerika. Sasa tunataka kuona demokrasia kwamba huyu rais ataonyesha kwamba ameshindwa na amekubali ushindi, na hivyo ndio Kenya pia itakuja kuchukua mwongozo huo huo pia, ambapo kiongozi anaweza kuwa kwa kiti na ashindwe na akubali bila vita na aachilie kiti na iendelee, nchi iendelee. Manake uchaguzi ni kama mpira, kuna kushindwa na kuna kushinda.
Nataka uchaguzi wa maana bila vita. Vile Trump anasema hawezi shindwa, tunasikia tunahuzunika kwa roho. Inafaa kubali matokeo ili Amerika isimame, ijenge inchi zile ndogo.
Wakenya wengi wana support Biden because yeye ni mtu ya visionary. Yeye anaweza leta development kwa America. All Kenyans are behind Biden.
Ushindani mkali unatarajiwa baina ya Rais Donald Trump na mpinzani wake Joe Biden, huku jinsi wawili hao watakavyokabiliana na suala la janga la corona likichangia pakubwa katika maamuzi wa Marekani. Zaidi ya Wamarekani milioni 9 tayari wamepiga kura kupitia njia ya posta, huku wengine wakiendelea kupiga kura katika vituo mbalimbali. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.